Tusije sisi chama tunaenda spidi zaidi kuliko serikali. Sababu spidi yetu ni kali na tunataka kubadilisha maisha ya watu wetu. Hawa wananchi wetu wameshachoka kusikia hadithi. Yaani tusiwe wazuri sana kupamba maneno kwenye majukwaa na kuongea. Sasa hivi watu hawataki kusikia hayo. Hawa vijana wetu wanaomaliza vyuo sasa hivi hawajui habari ya protocol, hawajui nini, wanataka kuona unawafanyia nini kutatua maisha yao. Na mimi mwenyekiti wa chama nimejikita huko na tumeshaanza. Nadhani wengine wanaona clip, tunachimba maji, tunafanya. Yaani ni mambo ambayo tuko serious kweli kweli. Sasa nyinyi wenzetu huko mnatuunga mkono haya tunayofanya kama chama. Maana ilizoeleka huko nyuma chama tunaenda kuomba serikalini, jamani tusaidie. Kwa sasa hivi kiwango kimegeuka, chama kinafanya chenyewe. Makofi hayatoshi jamani. Mambo haya sio mambo ya kawaida. Sababu tunaongelea pesa. Tumechimba tu zile kata mbili Ilima pale visima vinne ni milioni 88 imeondoka. Sasa hiyo haiko kwenye bajeti yote, yani kwamba mtu ametoa. Sasa tukiwa na watu 10 wanafanya hivyo, Mbeya itafika wapi? Ah, sawa, lakini ndio kweli kwamba ni lazima sasa tubadilike. Hata kama ni moyo wa kwangu, lakini nataka niwaambukize hao watu kwamba na wenyewe waone kwamba kila kiongozi ana wajibu wa kufanya jambo kwenye eneo lake. Yaani katika mwaka mzima kiongozi ukashindwa kuchimba kisima kimoja kwenye wilaya yako, inawezekana kweli? Haiwezekani. Ni swala tu la utashi na ubunifu tu. Utashi na ubunifu. Naomba sana tujikite sasa kwenye eneo la kilimo, tuongeze uzalishaji na uhakika mkoa wetu utaongezeka kiuchumi, pesa nyingi zitapatikana, lakini watu wetu watapata ajira sana. Mimi katika uongozi wangu wa CCM mkoa wa Mbeya natamani sana kuona mabadiliko makubwa sana hasa kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu huko ndio kwenye uzalishaji. Tutapata fedha za kigeni, watu wetu watapata ajira. Na niwaambie tumejipanga sisi, mwezi wa 4 tutakutana na vijana karibu 5,000 kutoka wilaya zote, waje na mipango yao walioibuni, wanataka kufanya nini hasa kwenye sekta ya kilimo. Alafu sisi tutakuwa na wabobezi kwa wataalamu, watu wa mabenki, washauri, wataalamu wa kilimo. Tutashirikiana na wenzetu wa serikali. Tutamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atupe wataalamu wake ili tuwape mafunzo watu wetu namna gani ya kuandaa shamba, namna gani ya kucontrol wadudu, jinsi gani ya kuhifadhi mazao kisha lima. Vitu vya wakulima watu wetu wanataka kuvisikia hivyo ili wasipate hasara. Lakini mabenki yawakatie insurance pale inapotokea kuna disaster yoyote, tutawaelimisha. Tunachotaka sisi kuona kwamba kilimo kinakuwa ndio kipaumbele kama tunavyojinasibu mkoa wa Mbeya. Huu ni mkoa wa kilimo, lakini tuko serious sisi kama viongozi kweli kuona kwamba Mbeya ni mkoa wa kilimo. Na msininukuu tofauti, sina maana kwamba hakuna juhudi zilizofanyika, lakini nataka tutoke hapa twende mara 5 ya hapa tulipo sasa. Natamani kuona hilo ili tusaidie wimbi kubwa la vijana wetu ambao wanakwenda mijini huko kwa kukosa ajira. Natamani yenyewe wenzetu wengine ni mna umri mkubwa kidogo, DC wangu wa Mbarali, nadhani unaikumbuka Sukita. Sasa tunataka Sukita irudi Mbeya. Kila wilaya tuwe na eneo letu, vijana wetu wafuge samaki kama kuna maeneo ya mabwawa kuvua samaki, mwisho wa siku wapate mapato na kuongeza ajira. Kwa hiyo wakurugenzi wa wilaya, makatibu tarafa, mtusaidie sisi kwenye kuratibu hii mipango katika level hizo za kwenu. Sisi tutakuja na mawazo, kwa maoni yaingizeni kwenye mipango yenu ya bajeti zinazokuja ili tuongee lugha moja. Maana hata kama kwenye mwanzo, haya mambo ya mwenyekiti bwana, mwenyekiti wa mkoa sio ya kwetu sisi. Ndio maana nataka tukae pamoja hapa tuzungumze. Sisi tunatamani nini kitokee kwenye mkoa wetu ili watu wetu wanufaike na kukaa kwenye mkoa wa Mbeya, lakini waone kwamba serikali inawajali na iko karibu na wananchi.